Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Anafanya kazi kubwa, ametupa fedha nyingi, kila sehemu nyinyi wenyewe ni mashahidi. Wanasema huyu rais kaingia, kila kitu kinapanda bei. Jamani, niwaambie kitu kimoja. Kuna kipindi mafuta yalishuka sana bei. Nakumbuka kipindi cha Magufuli, si mnakumbuka? Yalishuka mpaka yakawa 1500. Ni kwa nini yalikuwa 1500? Wakati ule ilikuwa kuna corona. Tena kuna corona, alafu mafuta yakashuka. Kwa nini yalishuka? Ulaya walifunga viwanda. Viwanda vinatumia mafuta. Mafuta yale yakakosa soko Ulaya. Mafuta yale yakaletwa Afrika. Nchi ambayo ilikuwa bado inafanya kazi, Kenya walifunga viwanda. Sisi ndio hatukufunga nini? Viwanda. Mafuta yakaja kwetu mengi, yalikosa soko, tukayanunua na sisi yakauzwa kwa bei ya chini. Lakini sasa hivi viwanda vimeanza kufanyaje? Kufunguliwa vyote dunia nzima. Sasa hivi corona imepungua sana. Lakini wanapofungua imekuja vita. Mzalishaji wa mafuta duniani namba 1 ni Mrusi. Anafata Saudi Arabia na nchi zingine za Kiarabu. Sasa Mrusi anapigana vita. Kwa hiyo moja ya changamoto, mafuta yale ya Urusi wamezuia kununua Ulaya, na ndio Ulaya walikuwa wananunua yale mafuta. Sasa nchi za Kiarabu, nchi za wazungu wananunua kwenye nchi za Kiarabu. Nchi za Kiarabu zimesema haziongezi idadi ya kuzalisha mafuta, ni yale yale waliokuwa wakizalisha zamani na walikuwa wakiwauzia Afrika, na ndio wanawauzia sasa na Ulaya. Lakini idadi ya kuzalisha kutoka chini hawajaongeza. Tunauza haya haya. Kwa hiyo ni moja wapo ya kwa sababu wanayachukua, wanayagombania kila sehemu tuyapate. Kwa hiyo tunayachukua na sisi kutoka Uarabuni, lakini bei kidogo imechangamka. Kwa hiyo ili kutokukosa kabisa, ni bora tupate hata kama ni kwa bei ambayo ni juu. Ziko ni sababu zingine, mafuta yanapopanda, yakipanda maana yake hamna kitu bila safari. Hata kibiriti kinasafirishwa na gari. Uongo ndugu zangu? Hata sabuni inasafirishwa na gari. Gari ile inatumia mafuta. Kwa hiyo yule mwenye gari lake anapandisha kodi, anapandisha gharama ya kusafirisha kibiriti. Akikipandishia gharama, muuza duka anasema nimeuza gharama, nimesafirisha mzigo wangu kwa gharama kubwa, na mimi naongeza hela hapa kwa ajili ya kufidia ile gharama ya mafuta. Kwa hiyo inajikuta tuna kila kitu kinapanda bei. Kwa hiyo ndugu zangu, tuvumilie, ni swala la muda mfupi, kama mwezi huu wa 4 na wa 5 na wa 6, baadaye hali itarudi kuwa ya kawaida kama tulivyokuwa hapo zamani. Wakati miaka mitano ile ya mwanzo, kila mwaka nilikuwa napewa fedha za barabara milioni 300. Milioni 300. Sasa kila sehemu wanaomba barabara. Kila sehemu barabara. Hela unaopewa milioni miezi. Alivyokuja Mheshimiwa hayati Magufuli pale Igunga, watu wakamuomba barabara ya lami ya Mwanzugi Igunga kilomita 9. Akauliza wale, nyinyi mna shilingi ngapi? Bilioni 1. Sasa hiyo mnaifanyia nini? Tunajenga sijui nini. Hiyo bilioni 1 wekeni lami. Sasa ile bilioni 1 ni kujenga lami kilomita 1. Na walihitaji kilomita ngapi? 9. Na hiyo bilioni 1 haikuwa ya jimbo la Igunga, ilikuwa ya wilaya ya Igunga, maana pamoja na Choma, pamoja na Simbo. Ile hela yote ya jimboni kwetu tuliyokuwa nao milioni 300 ikaenda kujenga lami kilomita 1 ya kwenda wapi? Mwanzugi. Huo mwaka hatukujenga barabara jimboni kwetu. Na Simbo kukawa na mashimo ya humu. Uongo. Mpaka mkasema Gulamali, kumbe hela zote zilienda Igunga. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tuweke lami. Kwa hiyo sasa wewe kama mbunge unafanyaje? Mkubwa wako akishatoa maelekezo, huna cha kufanya. Ni bahati nzuri tu wananchi wananipenda, na bahati nzuri wananielewa na wananiamini, wakanipa kura pamoja na mashimo ya humu. Maana kwa nafika mpaka nawaambia hivi, mtanipa kweli kura? Maana hata mkininyima ni halali yenu. Barabara ni mbovu. Mkinipa ni hiari. Mkiamua kunipa sawa, mkiamua kuninyima sawa, siwalazimishi. Lakini wananchi wakanipa makura yakajaa mpaka yakafurumia. Ni imani. Sasa hivi tunaweka moram kuanzia pale Simbo mpaka Igoweko. Tumepewa fedha zingine za kujenga daraja la Mazila na Mwina. Yote tunaunganisha mpaka Igunga. Kwa mwaka huu peke yake, Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza jimbo letu tumepokea 1.5 billion kutoka milioni mia ngapi? 300 mpaka milioni 1500. Ni fedha ametupa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na hakunipa mimi peke yangu, Katoa kwenye kila jimbo kwenye mbunge 1.5 billions, 1.5 billions kila jimbo, majimbo yote Tanzania, bila kupunguza au kumnyang'anya wote. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Lakini lingine, Mheshimiwa Rais ametupa fedha za ujenzi wa mradi mkubwa wa maji, amesema mwenezi, kutoka Ziba kwenda Nkinga. Mkandarasi ameshawasili sehemu ya mradi bilioni 4, bilioni 4. Mkandarasi tayari amewasili site na kazi ni ya miezi 6. Maji yafike wapi? Nkinga. Ni hatua ya kwanza, na tena hayo maji ni ya Ziwa Victoria. Hatua ya pili, wakati wanajenga mradi wa maji ya Ziwa Victoria kuyatoa Ziba Nkinga, wanafanya usanifu kuyatoa Ziba na no, kutoa Nkinga kwenda Simbo mpaka Uswaya mpaka Tambarale, maji ya Ziwa Victoria yatapita Mwisi, yatapita Chabutwa. Lakini hapo hapo mama ametupa fedha za maji milioni 500. Mkandarasi yuko site ya maji ya Ziwa Victoria kutoka Iborogero kwenda Imalilo. Lakini Mheshimiwa Rais alinipa milioni 500 akaniambia chagua eneo la kupeleka. Nikapeleka yale maji yaende pale Imalilo, maji hayo yatafika mpaka Matinje, na maji hayo ya Ziwa Victoria yatafika mpaka sehemu moja panaitwa Buchenjegele, Makalulumila, na yakitoka hapo tumepata fedha zenyewe na milioni 400 yanafika hapa Choma cha Mkola. Maji ya nini? Ya Ziwa Victoria yanakuja sasa, na mkandarasi kesha anza kazi kutokea Iborogero kuyapeleka hapo, ili ya awamu hii baada ya kufika hapo Buchenjegele tunayatoa Buchenjegele kuyaleta Choma. Ndio kazi ambayo mimi kijana wenu, mwakilishi wenu, ninasimamia kuhakikisha kwamba ninamwambia Mheshimiwa Rais tunaomba, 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 tutapata. Lakini pia bwawa lenu, skimu ya umwagiliaji, tunazo skimu nyingi. Kuna skimu ya Choma, kuna ya Mwashiku, kuna ya Simbo, kuna ya Buhekela, kuna ya Nyandekwa, kuna nyingine hapa Ziba. Zote tunazitafutia fedha. Nilijitahidi mwaka jana sikufanikiwa, lakini tunaenda kwenye bunge hili tutapambana. Nimeanza kuona dalili ya kupata mabwawa aidha hapa Choma au Simbo. Tunaweza tukapata mawili au moja kwa mwaka wa fedha unaoanza 23 kwenda 22 23. Mabwawa makubwa ambayo Mama Samia amenunua mitambo kupitia zile hela mlikuwa mnasema za corona, mamitambo ya kuchimba mabwawa makubwa ambayo yatakuja kufanya hizo kazi ya kuchimba mabwawa. Kwa hiyo tuombeane tu, kwa sababu kijana wenu mimi nipo na nina nguvu, naweza kufanya hiyo kazi, wala msipate pressure. Ninasimamia na ninayajua kwamba mna uhitaji mkubwa, kwa sababu sisi pia tunazalisha sana mpunga. Lakini pia amesema hapa mwenezi, tunazo fedha, tunatafuta fedha na barabara zingine zimetengenezwa, lakini kuna barabara zingine za lami kutoka Choma, Ziba, Nkinga. Tunaweza tukapata fedha mwaka huu kwenye bajeti hii kilomita 25 kuweka lami kwenye barabara hii ya kwetu. Niendelee kuniombea dua, tunapambana kuhakikisha kwamba tunalikamilisha hili. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais afya njema, aendelee kutimiza majukumu yake, na sisi huku tuendelee kumsaidia, kwa sababu taifa hili linategemea sana amani, na viongozi wa dini wanafanya kazi kubwa sana, dini zote kutuombea na kufanya hii, ndio amani hii inapatikana kupitia viongozi wa kiroho. Tuendelee kuomba viongozi wa kiroho muendelee kutupiga dawa, tuendelee kushiba imani ili taifa hili liendelee kuwa na utulivu.
Kwa majina naitwa Eva Bernard Godfrey, ni diwani wa viti maalum jimbo la Manonga, wilaya ya Igunga. Kwa pekee kabisa, kwa namna ya kipekee tunaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Manonga kwa kazi kubwa anayoifanya katika jimbo yetu na wilaya nzima ya Igunga. Kwanza kabisa tunaanza kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amsaidie, kwa sababu mbunge huyu ni mbunge wa vitendo na sio mbunge wa maneno. Kazi tunaziona. Mbunge wa vitendo anaangalia sekta mbalimbali ambazo ziko katika jimbo letu na wilaya yetu, hususa sana katika sekta za miundombinu za barabara, ambapo sasa imekuwa ni historia katika jimbo letu. Miaka yote kulikuwa na shida kubwa Ya miundombinu, lakini sasa hivi mito tunapita, madaraja yaliyokuwa yameshindikana sasa tunapita. Kiukweli na kiupekee Mwenyezi Mungu amsaidie. Sambamba tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais wetu ambaye Samia Suluhu Hassan katika kazi kubwa anayoifanya katika kuongoza taifa hili la Tanzania. Mwenyezi Mungu ampe afya njema katika uongozi wao, kwa namna ya pekee wanavyoshirikiana kazi tunaiona, na Mungu awabariki.
Naitwa Andrea Paulo Kilongozi, ni diwani wa kata ya Kitangili katika jimbo la Manonga. Kwa niaba ya madiwani namshukuru sana mbunge wetu Seif Hamisi Gulamali kwa kutukutanisha, lakini pia kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutuletea maendeleo wana jimbo la Manonga. Tumepata maendeleo makubwa sana, hasa upande wa barabara, lakini upande wa elimu lakini pia upande wa afya. Kwa hiyo tunamshukuru sana, lakini pia bila kumsahau rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kupitia mbunge wetu tumeweza kuona sasa hivi barabara zinajengwa karibu kila kona ya jimbo letu, tofauti na miaka iliyopita. Tulikuwa tunapita kwa shida sana, viunganishi kati ya kata na kata ilikuwa hakuna barabara, lakini sasa hivi tuko vizuri. Lakini pia sekondari zetu zina majengo ya kutosha, hivyo imepunguza sana ile adha ya wananchi kuchangia, sababu kulikuwa na michango utitiri kwa ajili ya kujenga shule, lakini pia kujenga zahanati na vituo vya afya. Kwa hivyo tunashukuru sana. Mbunge wetu amekuwa mbunge wa kipekee sana, ni mbunge wa vitendo. Ni mbunge wa vitendo, akiahidi anatimiza, lakini pia amekuwa mbunge mkweli ambaye akisema neno basi analifuatilia kwa vitendo. Kwa kweli tunampenda sana mbunge wetu na tunamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema sambamba na rais wetu Samia Suluhu Hassan.